Maji na sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Moja kwa moja anaanza na gazeti la Habari Leo, nasema kwamba mahakama ya kadhi yasogezwa mbele, mswada wa sheria ya kuitambua sasa bunge lijalo. Pinda asema lengo ni kuruhusu kamati zijiridhishe. Mikoa sita taabani ujenzi wa maabara. Moto wateketeza kizazi da, wachoma nyumba na kuua babu, bibi, watoto wawili na wajukuu. Ni habari ya kusikitisha ambayo imetokea jijini Dar es Salaam huko Ukonga. Gazeti la Zanzibar Leo nalo lasema bunge laiweka kiporo mahakama ya kadhi, mswada kuwasilishwa kikao kijacho. Ubinafsi umezorotisha maendeleo, asema RC. Walioshindwa kutekeleza ahadi watoswe, asema mhadhiri. Gazeti la Majira ukurasa mbele nasema kwamba watuhumiwa wa ugaidi Songea wapanda kizimbani, mahakama ya kadhi Pinda amaliza utata bungeni. Mswada huo sasa kujadiliwa katika bunge lijalo, kamati kupitia vizuri kulishauri bunge, adai ziada ya chakula ipo tani milioni 3.2. Wasabato ni mfano wa kuigwa, asema Membe. Familia yateketea kwa moto ni mume, mke, watoto, wajukuu na mgeni mmoja. Gazeti la Nipashe nasema ndugu sita wa waziri wateketea kwa moto ni wa Profesa Mwandosya, nyumba ilishika moto wakiwa wamelala, mmoja anusurika, zima moto la wamani. Taasisi zinazotuhumiwa kwa rushwa zaje juu. Na shilingi bilioni 268 kutumika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la Jambo Leo. Nasema kwamba ni simanzi kubwa, familia ya watu sita yateketea kwa moto, nyumba ya waka yote yabaki majivu tupu, majirani wapigwa na butwa, vilio vya tawala. Mahakama ya kadhi ya kwama bungeni, Pinda asema itajadiliwa bunge lijalo, uchaguzi mkuu kutafuna bilioni 268. Tanzania Daima, simanzi moto wateketeza familia da, ni habari ambayo inajirudia, ni kuhusiana na tukio lilotokea huko Ukonga jijini Dar es Salaam, na hapa picha inamuonyesha mkuu wa mkoa Said Meck Sadiki akienda kuangalia nyumba hiyo na wafiwa. Kikwete tuachie nchi salama, asema Dr. Slaa. Gazeti la Mzalendo lasema kwamba familia yateketea kwa moto, ni taarifa tena ambayo inaelezea kuhusiana na tukio lilotokea jijini Dar es Salaam. Pinda ageuka mbogo, aonya watendaji wanaotumia migogoro kujinufaisha. CCM ina mengi ya kujivunia. Na Rais Jakaya Kikwete, picha inamuonyesha hapa akimfariji mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa Rashid Othman wakati wa mazishi ya mama mzazi wa marehemu Tajiri Kitenge. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian, nalo nasema kwamba taasisi za umma na binafsi zatajwa kuwa ndizo zinazoiangusha DAWASCO ni kutokana na kulimbikiza madeni kuwa makubwa ambayo kampuni hiyo imekuwa ikidai kutoka katika taasisi mbalimbali, na hapa zimetajwa zinadaiwa TPDF inadaiwa shilingi bilioni 7.5, wizara, serikali, shule binafsi na kadhalika. Mtazamaji, vile vile pia moto wateketeza nyumba na kuwa watu sita wa familia moja. Gazeti la Sunday News upande wa habari za kitaifa inasema kwamba nakala za rasimu ya katiba pendekezwa zipatazo 654,024 zimesambazwa katika baadhi ya mikoa, asema Waziri Mkuu Mizengo Pinda alikuwa akijibu hoja hiyo bungeni. Na familia ya watu sita wateketea kwa moto ni baada ya nyumba yao kuwaka moto jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, sasa tugeuzie kurasa za nyuma za burudani na michezo magazeti haya. Naanza na gazeti hili la Sunday News upande wa burudani na michezo. Timu ya Azam yapanda nafasi ya juu katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom, huku timu ya Simba ikishindwa ni baada ya kutoka sare na Coastal Union Katika mechi iliyochezwa uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Umoja wa mchezo wa golf Tanzania yakaribisha wanachama wapya wa mchezo huo visiwani Zanzibar. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la The Guardian upande wa michezo, nasema kwamba fainali za AFCON hii leo kati ya timu ya Ghana na Ivory Coast za kusahaulisha vurugu zilizotokea katika nusu fainali, vurugu ambazo zilifanywa na mashabiki. Na timu ya Coastal Union yaitoa jasho Simba ni baada ya kutoka sare katika mechi iliyochezwa hapo jana huko mkoani Tanga. Gazeti la Mzalendo michezo nasema kwamba fainali za AFCON 2015 ubabe ubabe ni Ivory Coast na Ghana. Real Madrid yasaka vijana 200 Bongo, Simba Coastal sare. Gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba Simba ya banwa Azam kileleni, ni kivumbi fainali ya AFCON hii leo. Gazeti la Jambo Leo, Yanga Mtibwa ni vita, Ghana Ivory Coast kufa na kupona hii leo. Simba yaongeza utajiri wa sare. Gazeti la Nipashe nasema kwamba Yanga kutumia mfumo mpya kwa Mtibwa, Simba vibonge wa banwa Tanga. Gazeti la Majira nalo nasema kwamba Simba ya banwa Mkwakwani, Polisi Moro yaing'ang'ania Azam, Yanga Mtibwa Sugar leo uwanja wa Taifa. Gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba Yanga SC waitosa Zanzibar. Nani mfalme Afrika kati ya Ghana na Ivory Coast? Ni fainali zitakazochezwa hii leo. Simba SC yaendeleza sare. Gazeti la Habari Leo linasema kwamba msako wa vijana wa Real Madrid kuanza wiki ijayo. Simba Azam zabanwa, Arsenal yapigwa na Spurs, Yanga Mtibwa Sugar ni kisasi leo. Mtazamaji, sasa tuangalie, tuhitimishe kwa kuangalia magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Sports Starehe nalo linasema kwamba Simba kama mgonjwa. Sports Starehe nasema kwamba Simba kama mgonjwa wa malaria ni mauaji tu, yasema Yanga, Mtibwa yaonywa. Na vilevile wazee Yanga mkwara mtupu, Arsenal kweli ni gobole.